Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tukae tuongee kauli hii, tuongee kauli hii. Sasa hivi matabaka yashakuwa mengi, of course, na wala mimi sipo kwa bosi fulani, sipo kwa mtu fulani. Mimi nimependa Simba mwenyewe, nimeitaka Simba mwenyewe, si unaelewa? Naihudumia Simba mwenyewe.
Hapa ngoja niguse kidogo. Wewe huko kwa bosi?
Mimi sipo kwa bosi yoyote yule. Nimeipenda Simba mwenyewe, nimeitaka mwenyewe, sijazalimishwa na mtu.
Kwani Simba na mabosi wangapi?
Nisikilize vizuri, sema na wala sijaandikiwa barua na mtu yoyote kuipenda Simba. Si unaelewa?
Simba na mabosi wangapi?
Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi unaona kila mtu anazungumzia na mtu wake. Mimi sijui huyu yuko sawa, yule yuko mabovu, yule sasa hapo ndio wenzetu wanapotumia udhaifu kaka, udhaifu wetu uko hapo. Si unaelewa? Sisi sasa hivi hatuelewani. Hivi imagine kabla tu ya hii dabi, sisi huko viongozi wetu wanalumbana. Kaka, unategemea dabi utashinda? Tuachane na dabi. Hapa tunabakia na mechi kaka. Tusipokaa chini na kujitathmini wapi kwenye matatizo, kaka, hizo mechi tutapata aibu, mzaliliko wa dunia. Of course kaka. Kwenye ligi inaanza na mechi tatu tafu kaka. Tutakuja kufa hivi hivi unaisherehekea Simba. Niamini.
Hii Simba itawaua.
Tusipokubali kujua sehemu gani tunakosea na sehemu gani kuna changamoto na tukaitatua, kaka, uko mbele huko tutakuja kupata aibu, tutadhalilika na tutakuja kuishusha hii nembo ya Simba kaka. Tuache matabaka, tuache matabaka. Sijui huyu mzuri, sijui huyu mbaya, kwa sababu leo hii unapomzungumzia Mo kaitoa wapi Simba? Kaitoa mbali. Mangungu kaitoa wapi Simba? Kaitoa mbali. Viongozi wetu wote wameitoa mbali mpaka kufika hapa. Inakuwaje wanashindwa kuelewana? Inakuwaje wanashindwa kuitengeneza Simba moja? Ifike kipindi tujue wapi tunakosea. Huu udhaifu ambao unatumika sasa hivi utakuja kutumika hata kwa Mtibwa Sugar. Mimi nakwambia siku huu udhaifu anaotumia Yanga kwa sisi, Mtibwa Sugar anakuja kutumia, atakuja kupata aibu.
Yanga ametumia udhaifu ama Yanga ni bora dhidi ya Simba Sports Club?
Kaka, nyumba inatengenezwa na watu hawa. Mimi sizungumzi ushabiki, nyumba inatengenezwa na watu hawa. Ndani ya nyumba baba na mama wakielewana watu wawili, nyie mtakula, mtaenda chooni. Nisikize vizuri.
Kuelewana?
Wasipoelewana ndio haya yanayotokea. Sababu leo hii mimi nitamlaumu Dumbia. Dumbia kaitwa nani? Labda nikuulize, nitamlaumu Dumbia, nitalaumu si nini? Kaitwa na nani? Viongozi wa Simba itimize, si hatuna scout. Utaanzia mbali, utachokonoa, italeta shida. Mwisho wa siku italeta shida. Si unaelewa? Kilichobaki sisi ni kuungana. Watu wazungumze kauli moja. Maslahi ya watu fudenge na fudenge yasije kaleta shida ndani ya Simba Sports Club. Anabani nakwambiaje? Hakuna mtu aliandikiwa barua nenda kaisherehekee Simba. Hakuna mtu akwambia ukikuwa mshabiki wa Simba utalipwa. Hakuna. Ifike kipindi tuipambanie hii. Kaka, kila kiongozi anataka kuacha legacy. Basi waache maneno maneno, wafanye vitu vinavyonyooka. Kaka, leo hii wenzetu wanatuzidi sisi kuanzia juu mpaka chini.
Ubora wao kwa
Naulia tena, wenzetu wanaanzia juu mpaka chini. Wewe toka uanza kusherehekea Simba Yanga, yaani kusherehekea hizi timu mbili, sawa? Hizi timu mbili hapa, mimi hapa. Mfano gani uanza kusherehekea hizi timu mbili? Wewe unajitoa. Nashukuru, sawa. Hao wenzetu walivyoanza kusherehekea hizi timu mbili, sawa? Haijawahi kutokea mambo ya hovyo hovyo. Sasa hivi mpira sasa hivi hata kama upo kijijini, mpira sasa hivi unafika. Si unaelewa? Sasa haya mambo tuyaache. Hayajengi timu, ni tunaharibu timu. Mimi na imani, nisikize vizuri, na imani haya mambo yakaisha kaka, hii Simba hii, yule Dumbia utamwona kama Messi. Unaguna? Usigune mzee. Hii Simba ina kwa sababu si vitu vinanyooka. Leo hii unapomuona Mangungu wamekaa sawa na labda sio na magoli sio ya nini. Leo hii hata Dumbia anavutwa, wewe una changamoto gani? Wewe una shida gani? Mbona uchezi? Mtu anaongea pale bwana 1 2 1 2 1 2, kitu kinasoviwa. Kaka, ndio maana wenzetu sisi wanatuzidi. Hao wenzetu wanazungumza kauli, ndio maana wakisema leo hii tunataka Sele Mwalimu anaenda kuchukuliwa hata chumbani. Si kauli moja. Leo hii sisi leo hii tunamtaka mchezaji, lakini utakuta kuna mtu anataka mchezaji, unamtaka mchezaji. Inapigwa simu kwa mchezaji. Naambia wewe Simba usije huko, Simba kuna changamoto. Atakuja mchezaji? Atakuja mchezaji?
Anapigwa nini?
Anapigwa simu, usije kuja, atakuja. Kaka, mpira sasa hivi unaonekana. Mpira sasa hivi ni unaonekana. Leo hii, hata leo hii mtu mwingine ukitaka kuvutiwa na timu, si utaangalia status ya timu kwanza. Je, hii timu ina maelekezo gani? Si unaelewa? Lakini sasa wewe unataka kwenda kwenye timu, sawa? Timu wenyewe kama wenyewe tu hawaelewani, wewe mchezaji utakuwa kwenye upande gani? Kwa hiyo viongozi wetu watujenge sisi, tuache malumbano, tuipambanie lebo ya Simba. Tusiangalie maslahi ya mtu fudenge, ya mtu fudenge, ya mtu fudenge. Wale wote wamevutwa kwa sababu ya hii. Basi wote hii tuipambanie. Hivyo tu ndugu yangu. Sisi tukipambania hii, kaka, hii Simba hii. Argentina mchumba. Unaguna mzee? Usigune. Si unaelewa? Hii Simba Argentina mchumba. Kaka mimi na wachezaji. Kaka mimi na wachezaji.
Mzee anafanya nini?
Anaguna. Ataguna au mpaka achanganyikiwe. Kaka mimi na wachezaji. Si unaelewa? Lakini yanayoendelea tutalaumiana, tutatupiana maneno, na sasa hivi ni nyakati za mwisho kaka.
Allah.
Hii ni nyakati ya mwisho. Wachezaji wetu wanatakiwa wajue kwamba ile pale ni Simba, hatupo pale kuleana leana. Dumbe anatakiwa amke, hayuko pale tumpe muda. Si unaelewa? Kalesto anatakiwa ajue ile pale ni Simba, hatupo pale kupeana muda, wanatakiwa ipambanie hii lebo. Kaka, tukikosa tena NBC ni aibu ya dunia.
Tumzungumzie Yao Yao Jeshi. Inakaba, inapasia na chini inafika kwenye
Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu yuko upande wa pili.
Football.
Akizungumza football kaka, hakuna hata wenyewe uwezo kuweza hata wewe mtu mwingine akaenda kwambia hebu mzungumzie Dumbia, shabiki wa Yanga atakwambia wewe atakuzungumziaje kuhusu Dumbia? Dumbia mbovu atakwambia hivyo. Na mimi nitakwambia yeye amejitahidi ndio maana anapata matokeo kaka. Mpira bado unaendelea, tunaanza ligi. Sasa hapo tukichanganya changanya hapo ndio uje kuniuliza. Lakini jana amecheza mpira mzuri.
Yao Yao Kouassi.
Narudia tena. Jana amecheza mpira mzuri. Sio tuzungumze football. Wamecheza mpira mzuri na ndio maana timu yao imepata nini? Matokeo. Kaka, kizuri kinajionesha. Sitakiwi kuongea sana.
Yule namba 8 Ibrahim Jabbar.
Of course. Da, mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa. Aendelee vile vile.
Makala zimekuwa nyingi akisema, nilisoma baadhi ya wachambuzi wakawa wanazungumza na kusema ya kwamba hakustahili timu yake kufungwa kwa ubora aliokuwa nao.
Ndio. Of course.
Na jana pia vile vile wachambuzi wengi wakawa wanazungumza kama ingewezekana mchezaji yule, na wao pia wachambuzi wameshangaa Simba Sports Club wamemtoa wapi mchezaji mwenye kariba ya ile, hastahili kuchezea Simba.
Huyo mchambuzi mpelekeni ujumbe hivi, mwambie akome akomae. Kwa hiyo alitaka akacheze timu gani? Ifike kipindi wachambuzi watakao waheshimu Simba. Nisikilize vizuri, ifike kipindi waambie wachambuzi wasiichukulie Simba kwa udogo kiasi hicho. Walitaka huyo Bajabi akacheze timu gani?
Sio Bajabi, Ibrahim Jabbar.
Ya, changanyikiwa. Jabari akacheze timu gani? Wanaidogolesha Simba, wanatukosea ndugu yangu. Wanatukosea. Kwa uwezo anaonesha kijana wetu na imani anaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Huyo ndio mpira unataka sisi. Sasa hivi ndio maana narudi pale. Hatutakiwi maisha ya kuleana leana leana leana.
Tusubiriane.
Haya mambo ya kusubiriana is too late kaka. Tunataka tuoneshe mpira, tunataka matokeo. Maisha kuleana yalikuwa 50 kwa usi. Leo hii nikisema nianze kumtetea mchezaji wangu fulani kwa sababu ya maslahi yangu fulani, kaka, mpira sasa hivi unachezwa hadharani. Hata kama hujaenda uwanjani utaona Azam TV. Hujaona Azam TV utausikia kwenye redio. Ifike kipindi wachezaji wetu watakiwa waamke. Hicho ndio kichobaki.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.